Mimi naitwa Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi. Nipo na mwenzangu hapa, tumetoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Yeye ni mwanasheria mwandamizi anaitwa Dina Mcharo. Kwanza kabisa tunaletea salamu kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Anawasalimu sana na amekuwa akiwatakia heri katika mkutano wenu huu mkuu. Na mimi nilikuwa namtumia message hapa, mkutano unaendelea vizuri na kwa utulivu. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kufanya uchaguzi kwa utulivu. Najua mlianza hapa kidogo kwa kashikashi kidogo, lakini nashukuru wasimamizi wa uchaguzi walitoa utaratibu ambao ulituliza mambo mkaendelea. Demokrasia inatakiwa ukubali kuna kushinda na kushindwa, na kupiga kura ni hiari. Kama ndio maana msimamizi alisema kama unaona hutaki kupiga kura unaweza kuwapisha wenzako, unaenda kupiga si ndio? Ila sio vurugu. Na ndio maana hata vyama vinavyoshiriki uchaguzi mwaka huu viko 18. Kwa sababu kuna chama kimoja kimesema hakishiriki uchaguzi. Kama hawashiriki, si uchaguzi unaendelea? Kwa sababu kushiriki uchaguzi ni hiari. Sasa fujo za nini? Kule Zanzibar tunasema bamvua la nini? Si ndio? Kwa hiyo haya mambo haya hatutaki fujo nchi hii, tunaishi kwa amani. Kila kitu unafanya kwa mapenzi yako, ila ni kupiga kura ni muhimu, ila sio ukalete vurugu ukasema nani. Kama unaona wewe hujisikii, unatakiwa uwapishe wenzako wafanye hivyo. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kukamilisha hili zoezi la kidemokrasia. Mheshimiwa viongozi mliochaguliwa nawapongeza. Walioteuliwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nampongeza. Aliyeteuliwa kugombea urais wa Zanzibar nampongeza. Na hadi sasa nimeona hiki ndio chama pekee ambacho kinamgombea urais mwanamke na mgombea mwenza mwanamke. Wagombea urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanawake nimeona wapo wengi, lakini na mgombea mwenza mwanamke. Ndio. Kwa kweli nawapongeza sana. Nawapongeza sana kwa sababu nchi yetu tunajitahidi sana kukuza usawa wa kijinsia na tunajitahidi sana kutetea haki za wanawake, na tunamshukuru Mungu, rais wetu ni mwanamke na anafanya vizuri sana kuliko hata midume, si ndio? Kwa hiyo akina mama hamna haja ya kuwezeshwa, mnaweza sana. Kuwezeshwa ni utaratibu tu ambao lazima tuufanye kwa sababu ya historia na utamaduni wetu, lakini mnaweza sana, na mfano mzuri tunao kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi nawatakia heri wagombea urais mliowateua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Msajili na karibu. Tumeridhika kwa usimamizi wako na shukurani zako, na sisi tumefurahia maelezo yako mafupi lakini ni mazuri sana. Kwa hiyo sisi kupitia hapa sisi tumeridhika na tutaendelea na shughuli zetu, na wewe ukaendelea na shughuli zako. Na sasa namteua Mheshimiwa, subiri kidogo. Tunataka tuingie ndani ya halmashauri sasa, tuendelee na kazi zetu.